Kuomba tuweze kuwa Wasamaria wema. Katika hadithi hii, Yesu Kristu ndiye Msamaria mwema, ndiye anayekutana na huyu ambaye alikuwa amepigwa na kuumizwa na wanyang'anyi. Na Yerusalemu ni mbinguni na Yeriko ndiye dunia yetu hapa katika maisha ambayo tunayaishi. Na wanyang'anyi ni dhambi ambazo tunatenda na vile ambavyo hatuhurumii ndugu zetu na dada zetu. Na I'm repeating the same, kwamba safari yetu tunapoishi lazima tutakutana na hali ngumu ya maisha yetu. Yule ambaye anatuhurumia, Msamaria mwema, ni Yesu Kristo. Kwenda mbinguni ni Yerusalemu na Yeriko ni maisha ambayo tunaishi hapa duniani. Wanyang'anyi ni wengi, wakora ni wengi, wanavamia kila mtu upande na upande. Tukiangalia nchi yetu, pengine tutaweza jikuta katika hali hiyo. Kuna wanyang'anyi, kuna matendo ambayo imetoa amani katika nchi yetu. Kila mmoja wetu anakuwa na wasiwasi, tutafikaje Yerusalemu katika hali ya machafuko kama haya? Ni nini kimeenda kibaya? Yule tu ataweza kuja Kenya na Wakenya ni mwenye huruma na mwenye Kenya hii na wazaliwa wa Kenya hii, naye ni Mungu Mwenyezi. God is good. Huyo ndio tu atakuja na kutuhurumia na kuweza kututia bandage kule tumeumia katika mioyo yetu, kazi zetu, familia zetu, na kutupanguza machozi yetu. Wazazi wengi wamelia, watoto wetu tunaona vile wanatembea, wako wengine wako na marisasi. Basi yule tu ambaye ana huruma na ambaye ataingilia kati shughuli zetu za maisha na kutuinua tena tuweze kusimama imara na tuweze kuishi kama ndugu na dada ni Yesu Kristo mwenyewe. God is good. Kwa sababu wakora wako sio katika nchi yetu tu peke yake, hata kwingine na katika familia zetu bado wakora wa kutosameheana wako pale, bado wakora ambao hawana huruma, hakuna huruma katika familia zetu, ndiposa mambo mengi mabaya inatendeka pale. Bado wakora ambao kutopendana iko tu pale. Familia zetu bado zimepigwa na wakora. Nani ataingilia kati ya maisha ya wanafamilia ili familia zetu ziweze kuwa takatifu? Kwa sababu familia ilianzishwa na Mwenyezi Mungu. Familia, watoto ni kipaji kutoka kwa Mungu, wazazi ni kipaji kutoka kwa Mungu, kumaanisha hii familia sio yetu, ni ya Mwenyezi Mungu. Kumaanisha wakati kuna mawimbi mengi tuweze kujiuliza ni nini kilitendeka. Shetani akaja akatoa kiti cha Mungu katika familia zetu, akaweka kiti chake ili kuwe na migogoro, kuwe kutosameheana, kuwe hakuna huruma na kuwe hakuna upendo. God is good. Kwa Kichinese wanasema Ngai shetani waingĩrire kũ ũkĩruta gĩtĩ kĩa Ngai ũkĩiga gĩtĩ gĩaku. That is the Chinese pure. Inasema shetani uliingilia wapi? Ukaingia katika familia zetu, ukatoa kiti cha Mungu ukaweka kiti chako, ili ikawa kwamba huyu baba na mama wakati walishikanishwa walisema hao ni kitu kimoja, one plus one is one. Ikawaje shetani ukaleta hesabu yako ambayo sijui ile tulifunzwa na Mwalimu Jedida Nursery School, one plus one is two. Na hapo ndipo dhambi inaingilia, na hapo ndipo huoni huyu kama mwenzako watu wako, na hapo ndipo watoto hawaoni the precious gift God has given them, the parent. Lazima siku ya leo watu wa Mungu tuweze kurudisha kiti cha Mungu katika familia zetu, kiti cha Mungu ambacho kina ishara ya kupendana, ya kuhurumiana, ya kutakiana mazuri, ya kupunguza kupanguana machozi, ya kuweza kutiana moyo. Kiti cha Mungu lazima kirudi. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika nchi yetu, ombi letu ni kwamba Kiti cha Mungu lazima kirudi katika nchi yetu. Cha shetani vile kilikuja hatujui, lakini tuna uwezo wa kuweza kukitoa. Na ninajua Mungu hajawahi aibisha yeyote ambaye anamuomba kwa moyo mnyenyekevu. Msamaria mwema lazima aweze kuingia katika nchi yetu, katika familia yetu na maisha ya kila mmoja wetu, ambaye huyu Msamaria mwema atakuwa na huruma na upendo, atatubandika na kuponya magonjwa yetu, vidonda vyetu. Tumegonjeka katika mioyo yetu, tumebeba akili zetu, tumebeba miili yetu iko na vidonda. Lazima atuwezeshe kufika hospitali njema, na yeye ndiye daktari na yeye ndiye kuponya. Lazima ahakikishe tumesimama tena na tunaelekea na safari yetu, sio ya duniani, lakini kwenda Yerusalemu. God is good. Mpigieni Mungu makofi. Watu wa Mungu, tuwe Wasamaria wema. Tumejua jinsi ya kuwa Msamaria mwema, na ndiposa wakati wote ukisoma Yohane sura ya 15 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8, ni kwamba Yesu akiwa ndani mwetu na sisi tukiwa ndani mwake, chochote tuombacho tutapata. Na kwa sababu sisi wa Kenya ni waomba Mungu, ninajua chochote tuombacho tutaweza kupata kweli, kwa sababu Mungu ni Mungu na mwanadamu ni mwanadamu. Hata na sisi watu wa Mungu ndio tunaambiwa siku ya leo tumuige huyu Yesu Kristo ambaye ni kielelezo cha Msamaria mwema, ili watu ambao tutaweza kukutana nao wamepigwa katika barabara yetu tuweze kujua kwamba sisi tuna uwezo wa kuwahurumia, kuwapenda, kuwaponya vidonda vyao na kuambia maisha itaendelea. Mwenyezi Mungu akiwepo, mambo yote inawezekana. God is good. Pia katika maisha yetu, taifa la Mungu, tuweze kujua kwamba sio wengi, na nilisema sio wengi wana upendo huu wa kuweza kuhurumia, na ni vizuri kuweza kujua Wasamaria wema ni wachache, ni wachache mno katika nchi yetu, na tunaambiwa ni wachache, lakini hata kukosa mmoja kuwa mmoja wao katika maisha. Mbona ni wachache? Ni wachache kwa sababu mara nyingi ukiangalia maisha yetu vile tulivyo, ni wachache kwa sababu wale wachache Mungu amewapatia roho hiyo. Baadaye wale wanasaidiwa, wale walikuwa wamepigwa katika barabara na mikora, yule ambaye uliweza kumsaidia akafika hospitalini akaamuka, yule ambaye uliweza kumpeleka shule ukatumia pesa zako akasoma, yule ambaye uliingilia maisha yao wakapata ndoa na Mungu akaweza kuwabariki, yule ambaye ulisaidia kazi yake ikaweza kusimama vizuri. Hao ndio wakati mwingine wanabadilika na wanaanza kukuudhi na wanaudhi wale Wasamaria wema. God is good. Ni mara ngapi hata sisi wazazi wetu, watoto wetu, kila mmoja amezaliwa na mzazi, awe duniani au Mungu amemchukua na anaishi naye mbinguni. Ni mara ngapi hao wazazi ni Wasamaria wema katika maisha yetu? Mimi singekuwa vile nilivyo kama sio hao wazazi. Angalia vile walikuchukua na wakakulea na wakajinyima na wakajituma na wakafanya kila kitu ili uweze kuwa vile ulivyo. Lakini baada yako ya kuwa mzima, baada ya kupata kazi, baada ya kupata hizo fedha, baada ya kupata hiyo elimu, baada ya kupata cheo, unaanza kusema mama yako ni mzee. Unaanza kumwona hafai kwa sababu hana smartphone. Unaanza kuona kwamba kwa sababu haongei Kiswahili, anaongea tu Kichinese, hajui Kiingereza, huyo ni outdated. Hiyo ndio hali ambayo iko katika maisha yetu. Na ndiposa wakati huu wengine wanaapa, wanasema sitaweza kufunza mtu mwingine kwa sababu tayari ako na weakness, kwa sababu alifunza mtu fulani akamuudhi katika maisha yake.
Sitaweza saidia mtu fulani kwa sababu nilimtenda hivi, lakini sasa mwishowe akaniudhi. Sitaweza kusomesha mtoto wa fulani hata wa anko, kwa sababu wakati walipata kazi walinisahau mimi na wakasema mimi nawasumbua katika maisha yao. God is good. Lakini wacha nikwambie, ni asili ya paka kuuma na kurarua.